Namshukuru Mungu sana sana sana, si kidogo, kwa hapa nilipofikia. Nadhani ni kwa huruma na neema ya Mungu ambayo ipo pamoja nami. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu si rahisi. Najua wengi mnakuwa mnatamani muwe na maisha fulani kama jinsi mimi nilivyotamani. Basi nikasema saizi imeshafika wakati wa kuoa. Basi nilioa, lakini nadhani isingekuwa mfumo huu unaoendelea nao hapa Kikosi Kazi cha Injili naofundishwa na babangu Mbarikiwa, nadhani sidhani hata kama ndoa ingekuwa inaendelea kwa sasa nilivyo hapa. Namshukuru Mungu sana sana ambaye sasa yeye amekuwa sababu kupitia Mbarikiwa na wapendwa kadha wa kadha ambao wao wamebadilika kwenye ile hatua ambao waliokuwa nao. Basi kupitia wao nasikia mawili matatu, na mimi nachukua yale naendelea kuishi. Nadhani isingekuwa wao hata ndoa ningesha achana nao, kwa sababu mara kadhaa mchungaji alikuwa akifundisha masomo na kusema kwamba shida sio mke ulionao, shida sio mume ulionao, shida ipo kwako. Nini? Kwa sababu wengi wanandoa mliopo kwenye ndoa au niliopo kwenye ndoa tulikosea kuingia, tuliingia kwa kutumia fahamu za watu, sio, yani sio yangu, nisikusemewe mwingine, sio fahamu yangu, ni fahamu ya mtu mwingine. Unaona yale makelele, oh sijui nini. Kiukweli tu kabisa kabisa unakuta kabisa mimi kabisa kabisa nilikuwa tu mimi nilikuwa napita fulani, ila kutokana na yale makelele, ndugu itakuwa hivi, nasema bwana itakuwa kweli. Basi unajikuta umo. Lakini baba yetu anatufundisha hapo, Mungu alipokukuta usijilaumu, usiwe sababu ya kusema sasa mimi nishakosea sijui nini. Angalia pale pale ulipokutwa na Mungu unafanyaje. Namshukuru Mungu sana sana kwa namna ninavyoendelea. Unaona tu katika siku nyingi, hata hivi karibuni tu nikiwa humu humu kikosi kazi, unaona ambia mke bwana, kila mmoja abaki lwake. Basi unaona tu kupitia injili hizi, naona tu tunakalishwa na wapendwa ambao basi wao wameshatoka kwenye hiyo hatua. Naona mnaambiwa mawili matatu, kumbe hapa bwana palikuwa padogo tu, ndio tulitaka hivi. Au na siku zingine naenda tu hata kanisani mnanuniana kweli kweli yani. Lakini kutokana na hii ibada zinazoendelea mnaenda kanisani, basi unakuta mnarudi mioyo ikiwa imesuzika. Namshukuru Mungu sana sana, watu wa Mungu, na ninaamini hata we mwingine ambao umeshamkatia tamaa mke au mume, kuna uwezekano mkubwa wa kusaidika kama mimi jinsi ninavyoendelea kusaidika, nimesaidika naendelea kusaidika. Naamini hata wewe kuna uwezekano mkubwa sana wa kusaidika. Nashukuru kwa kuchukua dakika zako na kunisikiliza mimi. Mungu akubariki sana. Pia lakini nimesahau kitu kimoja. Vijana, ukiwemo binti au mwanaume au tuseme kijana, muwe makini sana maeneo haya, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba kosea vyote ila sio kwenye ndoa, kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu naamini wengi sana huwa mna picha fulani, kwa sababu hata ikifika wakati fulani, yani unakuta unaambiwa kitu huelewi, kwa sababu unataka nawe ifikie picha fulani. Sasa tuwe nikuambie mimi ambaye na mimi nilikuwa na sikio kama lako la kutokusikia. Mimi sitaki uje unajuta kama mimi. Nadhani mimi basi wewe, mimi niwe daraja la wewe kuvukia. Mimi niwe daraja la wewe kuvukia. Sio ukasema ningekuwa najua. Mimi nikwambie tu, shida sio kwamba upate nini ili moyo wako utulie. Shida sio upate mke wa aina gani ili moyo wako utulie. Shida sio upate mwenye mke wa rangi gani au sijui hela kiasi gani ili moyo wako utulie. Shida wewe umetafsiriwa vibaya. Kama mimi hapa nilikuwa tu ni mtu ambao yani unaona kabisa nikioa nitatulia, nikiwa na hela nitatulia, au nile kitu fulani nitatulia. Kumbe sivyo. Lakini baada ya kuja hapa nikafundishwa, nikaambiwa, nikahubiriwa, nikaomba, nikahamasishwa kazi. Basi hivyo vitu nilivyoambiwa, unaona tu kupitia hivyo vitu unaona hapana. Basi niwe na wengine ambao wanaona kwamba hawezi kuvuka hapa, Mpaka apate kitu fulani. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuishi tu kijana, usije ukasema wewe unaongea tu kisa una mke. Hivi vitu ndio maana nakwambia mimi nikiwa na mke hivi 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 na mke, lakini bado tamaa ni kile kininyanyasa, unaona tu kabisa mke nilikosea kuoa. Kwa hiyo usije ukasema labda wewe unaongea tu kisa una mke. Hapana, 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 mtu wa Mungu. Nikwambie tu ibada ndio zinazoweza kukutuliza, yani ukaingiziwa mbadala, ila sio wewe muda mwingi unatumia kwenye mpira, sijui kwenye nini. Hivyo vitu ndio vinao kufanya wewe tamaa inuke sana, au uanze kuchagua aina ya vitu ndio moyo wako utulie. Sivyo. Wewe kama wewe tu kabisa hauna shida, wewe uko vizuri tu, ila aina ya mazingira na aina ya marafiki. Kama mimi nilivyokuja nikahubiriwa, nikaambiwa makundi unaoshinda, aina ya marafiki ulionao, aina ya stori unazoendelea kuongea nazo mitaani, basi hivyo vitu nilivyoacha, unaona sasa hivi ni ukweli kabisa. Naona tu kabisa kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoka hapa nilipo, kwa sababu hapa nilipo kiukweli kabisa sijapiga hatua fulani kubwa ninayoiona mimi, ila naamini wewe uliokwama kuna uwezekano mkubwa na wewe wa kutoka hapo ulipo uje kwa hapa mimi nilivyo. Naamini tu kabisa, naamini kwa sababu mimi ilikuwa si kawaida kumuona, yani kumuona tu binti hivi. Yaani unaona unamchukua mzima mzima, yani unatembeaga nao tu, yani unatembeaga nao binti, unatembea nao pale niliona hivi. Unaona umeona tu mguu huku. Unatembea nao tu huyo binti, umeenda nao wapi, unatembea nao. Lakini sasa hivi nimeona hata kama sijapiga hatua za kivile sana. Sasa hivi ni kweli unaweza ukamuona, lakini ukapotezea hapo hapo, ukapotezea hapo hapo. Mimi naamini nimefika hivi, lakini kwangu ilikuwa sio rahisi. Sio rahisi, lakini hivi nimefika hivi. Naamini, na ndio maana hata wewe mwingine nakwambia kuna uwezekano mkubwa. Naamini hata wewe usemi, mimi nasema vilivyokuwa vikinisumbua. Naamini hata wewe kuna uwezekano mkubwa hivyo vitu vinaweza vikawa kabisa, kwa sababu mimi nilijua kabisa hivi kuna uwezekano hivi. Wanasemaga walokole hivi wanawake usimwaguse mtamani. Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Kwa nilikataka kabisa. Mimi nilijua tu wanawake kila siku unaonana naye unaweza ukaokoka kwenye wanawake. Lakini unaona tu saizi siku nyingi unamuona tu, wakati mwingine neema ya Mungu inakuwa kubwa, unaona naye angeokoka tu huyu, angeokoka tu, angeokoka. Mimi nikwambie tu mtu wa Mungu au ndugu yangu, kijana mwenzangu au binti, hamna, usije ukajua eti mimi nitatulia nikiolewa au nitatulia nikioa au nitatulia nikipata fedha. Fedha nilishikashika, lakini hizo fedha zilipelekea nikaanze kuishi maisha ya kujuta. Nini? Kwa sababu tayari nishajiona naweza, ndo zilizopeleka unakuta unaanza kupalamia. Nilifika kipindi nikapalamia mpaka wake za watu, nikapalamia hadi mke wa mtu ambayo ilikuwa sio rahisi. Mpaka sasa hizi itakiwa niwe nimekatwakatwa mapanga, lakini kwa neema ya Mungu nilivutwa. Hata wewe mwingine najua kuna mahala tu umefichwa. Na siku hizi mimama ndio inayobeba vijana, na vijana wanapenda kubeba kwa sababu maisha yenyewe haya ndio kama hivyo. Unakuta na kijana nini limebebelewa tu, limetulia. Kwa sababu nikwambie kuna uwezekano mkubwa wa kutoka hapo ndugu. Najua unatafuta njia ya kutoka ushashindwa, ila wewe kuna uwezekano mkubwa wa kutoka kabisa ukaachana nayo mambo. Najua unafanyaga, kuna wakati unaanza kujuta. Kama mimi nilikuwa nafanya nisema nitatokaje, na wakati mwingine naanza kuwaza kujinyonga, nitatokaje mimi natembea na huyu mama, nitatokaje? Ni kitu ambacho kiliniumiza sana moyo, lakini nilipokuja kutafsiriwa, nilikuja kuona kumbe mimi sio wa namna hiyo, sio wa namna hiyo. Asante Mungu na elimu zinazoendelea. Watu ni kijana mwenzangu, kuna topic fulani shahubiri, sema kweli mimi nilikuwa dume, ila saizi najitambua bwana, nakuwa mwanaume. Yaani najitambua kuwa mwanaume ndo bado, ila kuna uwezekano, kwa sababu kujitambua ni hatua nyingine. Umeshajitambua kwamba saizi tayari nimeshajitambua, ila bado, na ndio maana niko naendelea na huu mfumo utakao niweka niwe mwanaume, kwa sababu kitendo cha kuona tu binti tamaa inainuka.
Wewe ni dume. Dume kwa sababu unamuona binti, tamaa inainuka. Unamuona mwanaume, tamaa inainuka. Kwa sababu hata binti ni dume nimemwona jike. Lakini naamini sana kweli ile topic ni wengi lituchanganya, lakini ni ukweli. Na hivyo vitu kadri tunavyozidi tunafundishwa pia tunafundishana, vimekuwa sababu ya sisi kujitambua. Kumbe Bwana ilikuwa sio wa namna hiyo. Kwa ndo maana nasema na wewe kijana mwenzangu uliokwama hapo, naamini kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu wengi sana mmekwama. Nashukuru sana sana. Amen.